Habari na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo huwa tunajifunza njia rahisi sana za kutengeneza pesa kupitia simu yako mkononi, lakini pia na maujanja mengine ya kimtandao. Katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kupata Mastercard ya Tigo. Basi ambatana nami katika video hii. Nilishaelezea hapo kabla jinsi ya kutengeneza Mastercard au Visa kwa mitandao yote. Kwa kama hujatazama hiyo video unaweza ukatazama. Lakini leo nimeamua ni update au nitoe video mpya kulingana na maboresho kutoka Tigo, namna gani unaweza kupata Mastercard yako. Katika video hii nitaeleza njia mbili. Njia ya kwanza itakuwa ni kutumia application ya TIGO Pesa. Kwa hiyo kama unayo au bado huna, unaweza ukaidownload na kuitumia kama jinsi ambavyo nitakwenda kuelekeza hapa. Lakini pia kama huna, na inawezekana sio lazima kuwa nayo, nitakwenda kuelekeza njia nyingine unaweza ukapata Mastercard bila kutumia application ya TIGO Pesa. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuende moja kwa moja katika video yetu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utagusa, ukishafika hapa baada ya kuwa umejisajili na kujaza namba yako ya siri, kila kitu tayari, utagusa sehemu hii ya huduma za kifedha inayoonekana hapo chini. Kwa hiyo ukigusa hapo utagusa sehemu hii ya TIGO Pesa kadi. Kwa hiyo ukigusa hapo utakuta hapa amekuandikia TIGO Pesa Mastercard. Kwa hiyo utachagua hapo TIGO Pesa Mastercard. Baada hapo itarudi kama hivyo. Kwa hiyo utagusa sehemu hii iliyoandikwa tengeneza kadi. Kwa hiyo ukigusa hapo tengeneza kadi utaona ina load namna hiyo, itakuhitaji uselect. Kwa hiyo ukigusa hapo uhalali wa kadi, sehemu hii itakuhitaji kuchagua unataka kadi yako ikae kwa muda gani, kwa matumizi ya mara moja, kwa siku 90. Kwa hiyo utakuwa unachagua kulingana na matumizi yako. Kama unataka kuitumia tu mara moja basi utaweza kufanya hivyo. Lakini kama unahitaji kadi ya muda mrefu kwa ajili ya kuendelea kufanya matumizi yako ya kila siku, basi utachagua hapo kulingana na jinsi unavyohitaji. Kwa hiyo aina ya kadi utachagua hapa, na imeshajichagua automatic ni TIGO Pesa Mastercard. Kiasi utachagua hapo kiasi cha pesa ambacho unataka. Kwa hiyo utaandika kiasi kulingana na kiwango cha pesa labda unachotaka kufanya malipo au kutumia katika transaction ya kadi hii. Kwa hiyo baada ya hapo utahakikisha umetiki hapa, kisha kubofya kitufe cha hifadhi na endelea hapa chini kabisa. Na baadaye utapata ujumbe kwamba tayari kadi imeundwa. Lakini kama sasa unahitaji kadi ya muda mrefu, kama unavyoona hapa, ukigusa kwa siku 90 utaona kuna baadhi ya vitu hauulizwi, mfano kuweka kiwango cha pesa na nini, na ni rahisi zaidi. Kwa ukigusa hapo, ukimaliza utagusa kitufe cha chini kabisa hifadhi na endelea. Kwa utamalizia kwa kuweka password yako, then itakuwa kilodi namna hiyo. Kwa njia ya pili kutengeneza TIGO Pesa Mastercard ni kwa kutumia USSD. Kwa utakwenda kupiga menu ya kawaida ya TIGO Pesa. Baada ya hapo utachagua huduma za kifedha namba 7 kama inavyoonekana. Na baada ya hapo utachagua tena namba 7 kama inavyoonekana hapo, ambayo inasema TIGO Pesa kadi. Na baada ya hapo utachagua namba 1 kama inavyoonekana hapo, TIGO Pesa Mastercard. Kisha utachagua tengeneza kadi namba 1. Okay. Na baada ya hapo utabonyeza namba 1 ili kuendelea na kupata taarifa zako za kadi, na utachagua unataka kadi kwa muda gani. Mfano kama unataka kwa matumizi ya mara moja au kwa siku 90 utabonyeza namba kulingana na unavyohitaji. Kwa hiyo nikiweka hivyo, utaona hapo ada ya siku moja ni shilingi 90 na ada ya kutengeneza kadi ni 0. Kwa hiyo utabonyeza, utaweka namba yako ya siri basi, na mpaka hapo utakuwa tayari umemaliza na kupata kadi yako ya Mastercard kwa upande wa TIGO Pesa. Asante kwa kutufuatilia. Hii ni Maujanja Zone, endelea kuwa nasi.